Mtazamaji, huenda mafuriko ambayo yanashuhudiwa humu nchini yakaathiri pakubwa elimu iwapo mikakati mwafaka haitawekwa kukabiliana na hali hiyo. Kwa sasa baadhi ya shule zimegeuzwa kuwa makazi ya waathiriwa wa mafuriko. Kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Machakos, Francis Mwangangi, hali ya sasa ni mbaya na inahitaji mipango kabambe baina ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ili kuratibu jinsi masomo yataendelea.
Is expected. Honestly. Kwani amefanya nini? This lady is doing. Na pia mama.
So that was the worst thing immediately. You have to apply so that they can be able to sterilize the
Please urge our population, those who are in areas where anything can happen as far as flooding is concerned, to move to higher grounds. I know currently we have some of the displaced persons who are occupying our schools. Now, the district security committees and our leaders will have to sit and maybe deliberate where do we take such populations in case schools are opening next week, as the government has announced. Some people are debating that is not enough, but it is also dangerous to continue having our youths at home. They would rather be in school than being somewhere where we are not sure of their lives.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye swala la mafuriko, mama mmoja na mjukuu wake katika eneo la Matungulu.